Sote pamoja. Nikukumbushe tu kwamba leo hii tunakutana tukiwa na mada mbili mezani. Ya kwanza itaanza sasa mpaka hapo saa 1:15, na hii tunaona kujikita kuzungumzia ubora wa bidhaa nchini. Tutazungumzia ubora wa bidhaa nchini na mgeni wangu naye tayari hapa mezani, lakini itapofika baada ya mapumziko mafupi hapo saa 1:15 nitakuwa naye Josephat Tona, yeye ni afisa mahusiano na habari kutoka chama cha Albino Tanzania, na tutakuja kuzungumza juu ya usalama wa watu wenye albino au uko namna gani, hali iko namna gani. Tukizungumza usalama tumaanisha nini? Maana yake usalama ule ambao mtu yote anahitaji, lakini pia tuangalie usalama katika afya. Je, kuna changamoto gani ambazo tunakutana hivi sasa? Lakini kwa sasa ni kusiba ungana na mimi katika mada hii ya kwanza tukizungumzia ubora wa bidhaa nchini. Na niliye naye hapa si mwingine ni Engineer Tumaini Mtitu. Yeye anatokea TBS, yani Tanzania Bureau of Standards, mkurugenzi wa bidhaa, udhibiti ubora. Tuko naye hapa. Nikuulize swali moja. Je, bidhaa unazotumia hapo zina ubora? Na unazitambuaje kama zina ubora? Bila shaka kuiona nembo ya TBS, lakini kitu kingine kinahitajika ukione ili ujue kama bidhaa hii ama bidhaa hii ina ubora. Baki na mimi hapo mwanzo huu hadi mwisho, utaweza kupata elimu ya kutosha jinsi gani ya kutambua bidhaa zenye ubora. Lakini je, wapi utoe taarifa unapojikuta kwamba unaziona bidhaa ambazo hazina ubora? Nitakwambia mara baada ya kipindi hiki. Mgeni wangu atatoa taarifa 1 2 3 ambazo kufanya wewe utoe ushirikiano na taasisi ama chombo cha serikali ambacho kimepewa dhamana ya kudhibiti ubora wa bidhaa zote ambazo ziko hapa nchini na zinazoingia nchini. Engineer, karibu sana kwenye kipindi.
Asante ndugu mtangazaji.
Karibu sana.
Asante sana.
Tunakutana, ni mara yangu ya kwanza kufanya kipindi na wewe. Nimekuwa nikifanya na watu wengine kutoka katika ofisi yenu, lakini yote ni katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata habari za kutosha juu ya ubora wa bidhaa. Tunapozungumzia ubora wa bidhaa kwanza, ama tunapozungumzia TBS, mtazamaji ama Mtanzania ambaye hafahamu TBS ni kitu gani, ni vema akajua sasa, ili tuendelee sawia. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana. Kabla sijajibu swali lako, naomba niwaambie Watanzania wenzangu, Watanzania wote, kama wiki hili shirika la viwango linaungana na ulimwengu mzima katika kuadhimisha siku ya viwango duniani. Siku ya viwango duniani inafikia kilele chake hapo tarehe 14 mwezi wa 10. Ni tunaadhimisha kwamba viwango vilianzishwa na viwango vina umuhimu. Viwango vinaleta imani, vinaleta uaminifu katika bidhaa na katika hata huduma.
Kwa nini kuna wiki ya viwango?
Kuna wiki ya viwango ili kuwahamasisha watu, kuwajulisha watu kuna viwango, kwa sababu kuna watu wengine hawajui kama viwango ni nini au umuhimu wa viwango. Kwa hiyo tumehamasisha ili watu waweze kuona mada zetu mbalimbali, na pia hata kwenye magazeti tutakuwa tumetoa makala mbalimbali ili waweze kusoma na kujua umuhimu wa viwango. Maanake viwango ndio msingi wenyewe wa kila kitu. Bila viwango hakuna hata ubora. Kwa hiyo lazima viwango viwepo ndio ubora unakuwepo.
Okay, tujulishe TBS ni kitu gani hasa kwa mtu ambaye ndio kwanza leo anasikia jina la TBS ni nini?
Okay. TBS ni shirika la viwango ambalo limeanzishwa kisheria na sheria namba 3 ya mwaka 1975, lakini sheria hii pia ilianzishwa tena mwaka 2009 kwa sheria namba 2. Kwa hiyo ni shirika la kisheria ambapo lipo kwa ajili ya faida ya nchi yetu.
Aha, vizuri.
Na lina majukumu mengi, lakini jukumu mojawapo kubwa ni kudhibitisha bidhaa katika ubora wake, lakini na majukumu mengi zaidi, majukumu 10.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi sasa nimetambua kwamba tupo katika juma la ubora wa bidhaa, na sio sisi Tanzania bali dunia nzima inaadhimisha wiki hii, na lengo kubwa kabisa ni kuweza kupatia kuwajulisha wananchi kwamba kuna ubora wa bidhaa unaozungumziwa hapa, ambao na chombo ambacho hapa Tanzania kinasimamia ubora huu ni TBS, kwa maana Tanzania Bureau of Standards, ndio wanapewa jukumu hilo na serikali yetu na nchi yetu na Watanzania wote kuhakikisha kwamba walaji wa bidhaa wote wanatumia bidhaa zenye ubora. Haya, tunazungumzia ubora wa bidhaa. Mtu atatambua vipi bidhaa hii ina ubora?
Asante ndugu Kilala. Mtu anaweza kutambua bidhaa kama ina ubora kwa bidhaa za Tanzania. Kuna bidhaa ambazo ziko kwenye kiwango cha lazima. Hizi bidhaa ni zile ambazo lazima zithibitishwe ubora wake na TBS. Na TBS ikishirikiana na Watanzania wengine katika na wananchi wengine, wadau wengine katika kuandaa viwango, huwa wanaweka viwango vya lazima kwa kuangalia, je, viwango hivi vina effect kwenye mazingira, kwenye afya, kwenye usalama.
na kwenye uchumi. Kwa hiyo vile viwango vinaweka kwenye kategori ya viwango vya muhimu, na vile viwango lazima mtu apate alama ya kutumia ubora kwa vile ambavyo vinatengenezwa Tanzania. Kwa hiyo mtu huyu, mwananchi huyu anatengeneza bidhaa yake mwenyewe akijua bidhaa yangu iko kwenye kiwango cha lazima, itabidi awalete maombi shirika la viwango. Shirika la viwango tutafanya ukaguzi katika sehemu yake ya biashara, tutaangalia mazingira yake, prosesi zake, anazalishaje, na akishakidhi ile jinsi gani anatengeneza, na ile tukachukua na ile sampuli tukapima ikakidhi viwango ambavyo vimewekwa na wataalamu wadau mbalimbali. Viwango haviwekwi na TBS, vinawekwa na wadau kutoka sekta mbalimbali. Kwa hiyo ikishakidhi viwango tunampa alama ya kutumia ubora. Tukishampa alama ya kutumia ubora, ili tujue kwamba huyu mtu mzalishaji ataendelea kumaintain ile ubora, TBS tunajitahidi sana kufanya ukaguzi wa mara kwa mara bila kumwambia. Kwa hiyo ukishapata leseni lazima una saini mkataba kwamba mkaguzi wa TBS atakuja kukutembelea bila taarifa. Na hata kama atakuwa mkurugenzi hayupo au meneja, lakini sehemu iwe wazi aweze kukagua na kuchukua sampuli. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, watu waliotumia nembo ya ubora wanakuwa kila wakati bidhaa zao wamehakikisha kuwa salama na zimekidhi viwango. Kwa sababu endapo tutakwenda kuchukua bidhaa alafu tukute kwamba haijakidhi viwango, basi tutatangazia public na tutamwambia rekebishe, akiwa sawa atarudia tena. Kwa hiyo watengenezaji wengi wanaogopa hizo athari za kutangazwa, somehow itaweza kuharibu kidogo biashara yako, ingawa utarudi tena, lakini wengi wakishapata alama ya ubora wanajitahidi kuhakikisha kwamba bidhaa inakuwa bora.
Haya, mpenzi mtazamaji, naamini unasikia haya yanayozungumzwa, lakini napata swali hapa. Hebu nisaidie. Umesema kwamba mara baada ya kampuni ama mtu ambaye ameleta sampuli kwenu kwa ajili ya kupata ithibati, kwa maana kumtambua na kumpatia ile nembo, umesema kwamba mnarejea tena kukagua. Je, wapi mnarejea? Mnarejea kiwandani ama mnaenda sokoni kutafuta zile bidhaa ambazo kule sokoni na kuzipima? Nini kinafanyika hapo?
Asante ndugu mtangazaji. Tunaenda sehemu zote. Tunaenda kiwandani bila taarifa, pia tunaenda sokoni. Kwa hiyo tuna programs za sokoni kila mwezi na tuna programs za kila siku viwandani, na viwandani tunafanya kwa mzunguko. Kwa hiyo kila siku, hata sasa ninapoongea kuna mtu anaenda kiwandani, lakini kiwanda gani yule anayetembelewa hajui, lakini atakuta mtu ameshafika. Hata sokoni mtengenezaji hatajua kama TBS ananunua sampuli yake, lakini atastukia anapata majibu, tulipata sampuli yako kwenye soko lakini haikukidhi viwango. Hata sokoni pia tunaenda bila taarifa. Na pia sometimes wasamaria wema wanatusaidia sana, na hao tunahamasisha wawe wengi, ambao anaweza kuwa ametumia bidhaa sio nzuri akatuambia pale kuna bidhaa ambayo sio sawa. Kwa hiyo tukishapata ile mara moja na sisi tunachukua action.
Okay.
Yeah.
Hali iko vipi? Hali iko vipi kwa wale ambao tayari washapata ithibati na kutambulika na TBS na kupewa nembo? Hali iko vipi? Je, mara nyingi huwa bidhaa hizi nyingi zinashuka ubora ama wanaendelea kuzimaintain katika ubora wake ambao umeuthibitisha?
Lazima niseme ukweli, kwa wale ambao wamepata leseni ya kutumia ubora wanajitahidi sana ku maintain. Anaweza mmoja mara moja moja akashindwa kidogo, tukamwambia rekebisha kidogo hapo, nataka kwenda nje ya specifications, akarekebisha mara moja. Lakini endapo atafeli sana, tutamwambia sasa tunastopisha. Lakini kama ni kitu ambacho hakina athari, ni kitu kidogo, anarekebisha. Lakini kwa kawaida ni mara chache, unaweza kuta kwa mwaka labda tumetangaza kama watu watatu wanne katika viwanda ambavyo tumevicertify zaidi ya viwanda 700 ambavyo bidhaa ni zaidi ya bidhaa 1700.
Sasa hivi kuna mfumuko wa wajasiriamali baada hasa ya Tanzania kuelekea kwenye viwanda. Kumekuwa na viwanda vidogo vidogo vingi sana ambavyo vinajitahidi kuzalisha bidhaa zao na kuziingiza sokoni. Naomba nisaidie hawa wajasiriamali, namna gani mnawasaidia kuweza kupata nafasi ya bidhaa zao kupimwa na baadaye kupata ithibati na ubora kuingizwa sokoni? Namna gani mnawasaidia hawa wajasiriamali?
Asante. Hao wajasiriamali kulikuwa na changamoto. Baada ya kuwa na changamoto, Serikali ikishirikiana na TBS tukaamua kwamba hawa wajasiriamali tuwasaidie ili na wao waweze kupata haki sawa na mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kumudu, kwa sababu shirika la viwango linatoza tozo kiasi fulani kwa ajili ya kuweza kusaidia huduma za kufanya ukaguzi, kupima na nini. Lakini kwa wajasiriamali tukaona kwamba hawa hawawezi kumudu anapoanza biashara yake. Kwa hiyo tukatoa huduma ya kwamba wao watasaidiwa na serikali kwa kupitia TBS. Kwa hiyo wao akishakuwa yuko anataka kuzalisha bidhaa yake yote ile, anakwenda kwa SIDO, shirika la viwanda vidogo vidogo. SIDO wanampa elimu ya jinsi ya kutengeneza bidhaa bora, wanawafundisha. Wakishawafundisha wanawaandikia barua kwa TBS kama wajasiriamali hawa tumewafundisha na wamekidhi viwango, wanaweza wakatengeneza bidhaa ambazo ni bora. Kwa hiyo tuendelee na kuwapa certification, tuthibitishe bidhaa zao. Basi tukishapokea ile barua tunafanya michakato ya kama tunafanya kwa watu ambao wana viwanda vikubwa. Lakini sio kwamba yeye kuwa mjasiriamali ndio kwamba ina compromise quality, hapana. Atapata unafuu kwenye gharama, lakini ubora kiwango ni kile kile.
Gharama za upimaji.
Kiwango hakina mjasiriamali. Spec atakazofikia mwenye kiwanda kikubwa na mjasiriamali atafikia specification zile zile. Kwa hiyo hata bidhaa ya mjasiriamali kishakuwa na nembo, mlaji awe na imani kwamba kiwango kimefikiwa, ni bidhaa bora kwa ajili ya matumizi. Na hii imewasaidia wajasiriamali wengi ambao wanafanya biashara hata kati ya Tanzania na nchi za East Africa, kwa sababu kuna makubaliano kwamba bidhaa yenye nembo ya ubora inaweza ika cross border ya East Africa kwenda nchi yote East Africa bila kupimwa tena. Kwa hiyo akishaweka nembo ya ubora inaingia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi bila kupimwa tena. Kwa hiyo wajasiriamali wengi wamefaidika katika hilo, ambao bidhaa zao zimekidhi viwango.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi unafurahi kabisa unaposikia neno Afrika Mashariki kwa maana ya jumuiya na sasa wewe ni mjasiriamali unatakiwa kupima bidhaa yako na ipate ithibati, itambulike na TBS ili uweze kufaidika ama kulitumia soko la Afrika Mashariki. Tunapozungumza soko la Afrika Mashariki, hatuzungumzi sehemu unakutana unauza, bali tunazungumzia idadi ya watu ambao wako katika Afrika Mashariki, kwamba sasa unaweza kutumia bidhaa yako, lakini hakikisha bidhaa hiyo iwe ina nembo ama ina alama ya TBS, kwa maana imekaguliwa na ubora na sasa inaruhusiwa kuvuka katika mipaka yetu. Nikukumbushe kwamba kipindi kitakuwa tutafika hapo saa 1:15, dakika chache kutoka hivi sasa. Anza sasa kutafuta line za simu ili tuweze kuzungumza na wageni wetu, kama una maswali, kitu kuhoji ama mwongozo nini cha kufanya, ama ushajaribu kufanya mchakato fulani kwa ajili ya kupata kupimiwa, lakini ulikwama hapa na pale, utapata nafasi ya kujibia pamoja kwa moja. Lakini kama haitoshi, utapata nafasi ya kuambia ufike kwenye ofisi za TBS ukigundua kwamba tumo ndani ya wiki ya viwango, kwamba bidhaa zetu zinapaswa kuwa kwenye viwango. Tafadhali tutapiga simu tuzungumze na mgeni wangu hapa studio. Lakini kumbuka lugha ya kutumia ni ile lugha yenye staa kwa ajili ya kituo na kwa ajili ya mgeni wangu. Ukiuliza swali, tafadhali jikite kuuliza swali ndani ya mada na sio nje ya mada. Ukiuliza nje ya mada tunazungumza leo juu ya ubora wa bidhaa, basi ujue kwamba hilo swali tutakuwa tumeliweka pembeni, itajibiwa wakati huo tutakuja na mada hiyo. Anza sasa kutafuta line ya simu tuzungumze pamoja. Wakati tunasubiri simu ziingie, naomba unisaidie. Tunatoa elimu kwa wajasiriamali wetu na watu wote ambao wana viwanda vidogo vidogo na vikubwa kuhakikisha kwamba wanatumia ofisi ya TBS kuweza kupata ubora. Nisaidie na bidhaa kutoka nje ya Tanzania zinafanyika nini kinafanyika kuhakikisha kwamba pia bidhaa zinazoingia kwetu wa Tanzania ama watumiaji walaji wanatumia bidhaa yenye ubora. Karibu.
Asante ndugu Kilaa. Bidhaa kutoka nje tulianza kukagua mwaka 1999. Hapo mwanzo tulikuwa tunathibitisha bidhaa zinazozalishwa nchini, lakini hapo kunakuwa na unfair competition. Kwa hiyo ikabidi na bidhaa kutoka nje na zenyewe ziwe treated sawa na bidhaa ambazo zimezalishwa katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hapo mwanzo tulikuwa tunathibitisha bidhaa kutoka nje, ikishafika bandarini au kwenye sehemu inapoingilia Tanzania, inaingia, tunapima ubora wake, ndio inaruhusiwa kuingia Tanzania. Lakini baada ya mabadiliko ya mambo ya mwendokasi, hata katika system za bandari, system za TRA, kwamba lazima clearance ifanyike haraka, tukajikuta kwamba mfumo wa kupima bidhaa zinapokuwa kwenye bandari au kwenye Sehemu ya kuingilia Tanzania inachelewesha. Kwa hiyo tukaanzisha mfumo unaitwa Pre-Shipment Verification of Conformity to Standard, PVOC kwa kifupi, kwamba bidhaa zipimwe huko huko zinakotoka. Hiyo imeanza mwaka 2012 Februari. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2012 Februari bidhaa zinapimwa huko, baadhi ya zilizo nyingi, chache tu nitasema baadaye kidogo, ambazo zinapimwa zikifika kwa sababu maalum, lakini zilizo nyingi zinapimwa huko ili mtu akifika kwenye bandari ya yoyote ile au kwenye entry point yoyote ile, tunaangalia tu, je, imekidhi, ina certificate of conformity kutoka huko nje. Na sisi shirika tunahakikisha kwenye system zetu kama ile certificate imetoka kwa mawakala wetu ambao tumewaweka huko nje.